La juzi jamani lilinifurahisha. Hata lingine kama lile, Mungu wangu, ningekuwa na maisha mazuri.
Mama Juma.
Eh, karibu. Karibu shoga yangu, mwenzako hapa na story.
So story shoga yangu.
Nini tena?
Kimeumana huko shoga yangu.
Kimeumana?
Twende shoga yangu kanisaidie.
Nini tena?
Mtoto wangu.
Kafanyeje?
Unasema huku umekaa. Mtoto wangu amenyooka, yani haemi. Twende kwanza tukaangalie. Huyu mwenyewe alikuwa bado mgonjwa kabisa. Twende kwanza tukamwangalie kama mzima au bado sijathibitisha. Unathibitisha? Hebu kuwa mpole sasa. Hebu sasa wewe ndo machungu kuliko mwenye mtoto.
Ehe, afadhali. Asante Mungu leo nimemwona adui yangu. Ehe, we bibi. Hela yangu kunizungusha kila siku hivyo nini? Kila siku mimi nikutafute wewe, nipite huko nizunguke na kutafuta wewe nilipe hela yangu. Sasa leo afadhali nimekutana na mguu wako mguu wangu, twende kwako ukanipe hela yangu. Nimechoka kuzunguka.
Oa mkali sana eh? Bila kuchoka. Asikiliza mkali, mimi nishakuonya kama mara tatu hivi, unasikia? Na bado unazidi kukaza fuvu, si unasikia? Pia masuala ya kutembea na sister mwanangu, iwe mwanzo na mwisho, lakini wewe unaendelea kumchalazia. Sikiliza mkali, wewe unajifanya kwamba ele wewe ushatoka hapo. Masuala mwanangu ya kuandafia, ninapokuambia kitu kuwa unatii, unasikia mkali?
Sasa dadangu, mimi sina hela, nipe hata wiki 2, mimi nitakupatia hela yako. Yaani kule nyumbani kwangu hamna chochote cha kuchukua, sina chochote cha kukupa dada yangu, nakuomba dada yangu.
Eh? Eti una hela? Sasa kama una hela mimi nanihusu nini? Mimi hata sikuelewi, nimechoka miezi mitatu, mitatu wewe kuweza kumvumilia mtu miezi mitatu. Twende kwako ukanipe hela yangu, hata kama unalalia mkeka huo tunaubeba tunauza, unanipa hela yangu. Sijui unanielewa?
Dadangu, sina hela.
Una hela? Hey, usinichanganye, usinichanganye.
Dada yangu, subiria kidogo, subiria kidogo dada yangu.
Wewe twende. Kidogo.
Vipi mzee? Mbona kama uko na wasiwasi? Shida ni nini? Kuna kitu umepoteza mzee? Ndugu yangu, huenda sifahamu kile unachokifikiria na kukiwaza, lakini hata kwa sura tu mimi sijui kusoma, lakini hata kwa picha naona kaka.
Yaani napata sielewi, nadaiwa hela ya msiba, ni sielewi, sijui niingie wapi, hata sijui nitoke wapi. Nahisi kuchanganyikiwa, nahisi kudata yani.
Za saizi. Nakusalimia dada.
Salama.
Wewe si ndio unaitwa Nasma?
Eh, jina langu kanipa mama yangu.
Nasma, naomba niongee kiutaratibu. Naomba niongee kiupole. Nasma, naomba uachane na mume wangu. Nasma, wewe ndo unayemtumia picha mume wangu, unamtumia meseji za kimapenzi. Nasma, picha unamtumia. Nasma, hii ni ndoa. Nasma, huu sio umalaya. Ina maana wewe binti mzuri kama hivyo unashindwa kupata mume wako?
Kaka, sasa vipi kuhusiana na lile jambo? Kwa sababu Umenitoa nyumbani kule na ahadi zako zote kaka ni kwamba utanisimamia mimi nimalizie elimu yangu na kunisimamia nipate ajira nikiwa kama kijana niweze kujihudumia. Lakini kaka, mpaka leo hii mawazo yote, akili zako zote naona uko busy na shemeji tu kaka. Unanikumbuka kweli kama mdogo wako? Maana siku zinazidi kwenda na umri pia kaka.
Mdogo wangu,
Ndiyo kaka.
unakumbuka siku ya kwanza wewe kuzaliwa na mimi tulikuwa pamoja, unavyolalamika kwamba umri unaenda. Sasa hivi kuendelea kufocus tu na masomo. Halafu ukiwa unaongea na mimi nilishakukataza, acha kumuingiza shemeji yako. Je,
Wenzangu wote kaka wameshaniacha kaka, lakini mimi ninachokwambia ninakiona kaka.
sasa wamekuacha wamekufa.
Unajua sawa, mimi sijui kusoma, lakini hata kwa picha naona hauko sawa. Kama mimi rafiki yako wa karibu, hebu niambie shida ni nini? Una wasiwasi gani au kuna tatizo gani kubwa limetokea?
Sidhani kama wewe yaliyomo ndani ya moyo wangu naweza kuyatibu. Kuuliza ni swali la kawaida, ila yaliyomo ndani yangu ni je, utayawezaje? Najuta sana kukutana na mtu ambaye sikutarajia kama angeweza kuumiza moyo wangu.
Haki ya Mungu usinichekeshe. Hivi wewe ulikotoka kumekosa kazi za kufanya? Ulikotoka kumekosa kazi za kufanya? Mimi bwana wako nimemuita au nimemuita njoo, nimemwambia njoo, nataka kudeti na wewe, nimemuita. Kajileta mwenyewe, kanitongoza mwenyewe, na mimi nimekuwa naye. Ukiona hivyo kaelewa show, ukiona hivyo una maajabu dada. Ukiona hivyo kitu anachokitaka kwako hauna, kakiona kwangu kipo, ndio maana kanifuata. Sawa eh? Hivi umekosa kazi za kufanya wewe mwanamke eti? Yaani umejitokea zako na miguu yako yote miwili eti nikamfuate Nasma. Hivi dada unanijua vizuri wewe? Au unaniangaliaje? Yaani unanionaje kwa mfano?
Nasma, ukiniangalia hivi kwa macho utaniona mimi mpole, lakini wewe nitakuvuruga.
Mungu Baba, sitaki nicheke.
Ukiniambia jambo lako ambalo linakuumiza ndani ya moyo wako siwezi kukusaidia. Mimi mwanaume mwenzio unashindwa kunichana. Nyoka nikuelewe kaka.
Ni kitu simple sana kuzungumza. Jambo ambalo liko ndani ya moyo wangu ni gumu sana kuweza kulihimili kwa upande wako wewe. Laiti ungelijua maumivu gani ambayo ninayapitia.
Sawa. Unajua siku zote wenyewe wanasemaga kabisa, kila mchoma janga hula na wakwao. Sasa umeshindwa kula na mimi, ndugu yako, rafiki yako wa damu. Unataka ukale na nani? Sawa. Endelea kukaa na kinyongo, endelea kukaa na siri yako. Siku atakao kukuta kukukuta, mama yangu utakuja kujutia. Shen style.
Kaka, hujui ni kiasi gani mimi naumia eh? Hebu fikiria wote niliomaliza nao sasa hivi wameshaenda huko, wanamaliza vyuo kaka, mimi bado kweli. Na mna unazidi kwenda hivi kaka, kweli.
Njia ya kutatua changamoto sio kuangusha machozi kama mtoto wa kiume. Yaani mtoto wa kiume unaangusha machozi
Si rafiki yangu huyu. Wewe Juma, mbona hujaenda shule mwanangu? Nenda shule basi, usikae hapo mwenyewe.
Wangapi hawajasoma shule lakini wapo mbali?
Unahitaji kuwa nani?
Daktari.
Sasa daktari, mbona ni unakaa chimbo au uende shule kwa nini?
Kuna watu wengi hawakusoma shule.
Acha hizo mwanangu, acha upumbavu. Shule ni muhimu. Nyanyuka mwanangu, twende shule. Ondoka.
eh? Hebu assume kama baba na mama wasinge focus kututafuta sisi eh? Kaka unataka kuoa bwana, hayo mambo ya masomo yanihusu mdogo wangu, nitakusaidia kama ndugu yangu eh? Ila usijali, Kitu nachotaka kukwambia, nitafanya mchakato, nitakuombea mkopo, nitaongea na baadhi ya wadhamini, tutakutafutia njia. Usijali mdogo wangu. Sasa magoti ya nini?
Kaka, nisamehe, nisamehe.
Sasa simama, simama. Focus kwenye masomo, maliza elimu yako. Au unasemaje?
Sawa kaka, asante. Asante kaka.
Ila punguza kulialia.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Uwe na siku njema.
Kaka, asante.
Oa dogo, oa watu wanakuja kule. Oa, tuondoke mwanangu, wanakuja.
Oya, vipi wewe?
Oa nishapokuwa mali ya watu kule wanakuja mwanangu.
Hem, tulia kwanza, tulia. Vipi dogo wewe?
Oa.
Tulia, tulia kwanza. Tulia dogo, tulia hapo. Si upo ndani? Si upo ndani?
Oa.
Tulia sasa, sawa, tulia. Amka.
Wanakuja mwanangu.
Tulia wewe. Nimekwambia tuliza pressure. Haya, niambie shida nini?
Oa nishapokuwa vitu vya watu kwa wanakuja ujue. Wanakuja kule mwanangu nishapokuwa.
Hem, acha ujinga wewe.
Oa, niachie.
Tulia.
Oa.
Oya, wewe tulia. Dogo.
Oa niachie kwanza mwanangu. Oa.